Well, huenda hii ikawa ni taarifa ya kusikitisha na ya majonzi kabisa kwa wale wote ambao ni mashabiki wa Yanga, lakini pia ikawa ni taarifa ya kufurahisha kweli kweli na ya kupendeza kwa wale wote ambao hawakuwa na mapenzi mema na msemaji wa Yanga, namzungumzia Haji Manara, lakini na wale pia ambao ni baadhi wa timu Simba kwa upande wao nao nimeona hii issue imewafurahisha kweli kweli. Ni habari inayomhusu Haji Manara mapema kabisa siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022. Taarifa kutoka kwa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania, na izungumzia TFF, imetoa tamko ama maamuzi ya kumfungia Manara kwa muda wa miaka 2 na ikiongozana na faini ya milioni 20, yani akae mbali kabisa kwa habari ya kujihusisha na ishu za soka, iwe ndani ama nje ya Tanzania, yani hatakiwi kabisa kujihusisha kwa muda wa miaka 2. Ni adhabu kubwa kweli kweli. Ukizingatia alikuwa na cheo, alikuwa msemaji wa timu ya Yanga. Tunafahamu kabisa mara ya kwanza Haji Manara alikuwa timu Simba, lakini akaja akatokea baadaye akapumzika, tukamwona baadaye tena upande wa Yanga ukimtambulisha kuwa kama msemaji. Kwa hiyo amekitumikia chama hiko ama ametumika upande huo wa Yanga kwa muda mrefu kidogo, lakini sio sana. Leo hii imekuja kumkuta hiyo, na hiyo yote ni kutokana na video ambayo na iliweza kusambaa ni kama wiki 2 zilizopita, kulivyokuwa na vurugu kati yake yeye pamoja na rais wa TFF Wallace Karia, kwa maana kwamba huyu Haji Manara alikuwa kama amepishana hivi lugha ama alikuwa akijibizana maneno ambayo kwa kweli hatukuyasikia kwa kipindi kile, kwa sababu ni video tu ndio ilikuwa inapita na unaona kabisa ni watu ambao wanararuana kwa maneno, wanajibizana, wengine wakiwagombelezea wakisema acheni, lakini wengine wakasema hapana, anatakiwa achukuliwe hatua huyu Manara. Na kuanzia pale tukaambiwa kwamba atafunguliwa kesi. Ilikuwa ni wiki 2 zilizopita pale uwanjani. Sasa leo hii kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF imetoa maamuzi kuhusiana na secretariat, wanaita secretariat of course kukosea, kufungua kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa wa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi na faini ya shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia katika eneo la VVIP wakati wa mchezo fainali ya kombe la ASFC kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo iko hivyo, ni wiki 2 zilizopita ndo ilikuwa huo mchezo unachezeka pale. Sasa kukaonekana kama kidogo Kiswahili kimepishana kati ya wawili hawa, na moja ya maneno ambayo yamenukuliwa Manara alimwambia huyo rais wa shirikisho la soka, anazungumzia rais wa TFF, maneno aliyozungumza Manara na nukuu, hivi ndio vitu ambavyo vimenukuliwa, lakini kipindi kile kwenye video hatukusikia. Ila anakwambia kwamba wewe unanifatafata, hii ni mara ya 3, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, huwezi kunifanya chochote, nina uwezo wa kufanya chochote na huna cha kunifanya. Yani haya ni maneno ambayo Manara alimtamkia huyu rais wa TFF kwamba wewe unanifatafata sana, hii ni mara ya 3, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, wala huwezi kunifanya chochote, nina uwezo mimi wa kufanya chochote na wewe huna cha kunifanya. Ni maneno ambayo wengi sana wakuyapenda na wengi sana walisema afunguliwe mashtaka. Leo hii kamati hiyo imeweza kutoa tamko ama imeweza kutoa maamuzi, na maamuzi yenyewe ndo hayo ya kumsimamisha Manara kutojihusisha na shughuli zozote zile za soka, iwe ni ndani ama nje ya nchi, kwa kipindi cha miaka 2. Kipindi cha miaka 2, lakini vile vile kiambatana na faini ya shilingi milioni 20. Watu wengine wamesema kwamba adhabu ni ndogo, aweze kuongezewa, yani sio miaka 2 hata 30. Jamani, kwani ameua? Wanasema wengine adhabu ni ndogo kwa wale ambao wana chuki, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasemaga kwamba Manara ni mtu mwenye mdomo kweli kweli. Sambamba na hilo, ukija kwa upande mwingine huko, mara tu baada ya shirikisho hilo kutoa tamko ama maamuzi hayo ya kumfungia Manara kwa muda miaka 2, Manara naye amekuja na ujumbe wake. Manara amekuja na ujumbe wake hapo, huku akilishikilia lile kombe ambalo alipata siku za hivi karibuni, then akaandika, iwe ni jambo la kheri Au shari. Neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah, thanks football. Yani amemaanisha hivyo kwamba iwe ni jambo la kheri au shari, yeye anayapokea yote, ila tu neno moja kuu kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba ameshukuru kwa yote. Yaani hata hili anaamini kwamba litapita. Unafahamu pia kuna kipindi Manara alipitia wakati mgumu alivyokuwa Simba, na ndio maana mara baada ya kutoka kule akachukua maamuzi ya kuingia Yanga. Leo hii tena kimekutana na hiko cha kumkuta. Wengi kwenye comment hapa wamemtia moyo, akiwemo Aunty Ezekiel anasema hili nalo litapita maikaka. Huyu akasema vita juu yako haijawahi kuwa rahisi, kikubwa uhai tu. Mwingine akamwambia you will be back brother. My mother akamwambia my brother from another mother. Riyama akamwambia tuko pamoja na wewe kaka, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii pia litapita kaka yangu. Nikwambie jambo jema ndugu yangu katika imani, huwezi jua kwa muda huo Allah anakuepusha na jambo gani kubwa na baya kabisa katika maisha yako. Pengine linaweza kuathiri mpaka karia yako. Hakika ni kushukuru kwa kila jambo hapa duniani, liwe zuri, liwe baya, liwe sawa, lisiwe sawa, kikubwa ni kumshukuru Allah. Kwa akamtia moyo kihivyo. Mwingine akasema semaji la mabingwa wa muda wote, unafahamu. Mwingine akasema wamemkosea kumfungia miaka 2, kama wamekukuta na hatia basi ilitosha, wangekufungia mwezi mmoja na faini, ila sio milioni 20. Kata rufaa mzee baba. Kwa huyu ni Sudi Brown anamwambia kwamba wamekosea kukufungia miaka 2 na faini yoyote ya milioni 20. Bora hata basi wangekufungia mwezi mmoja na hiyo faini. Bana, sasa miaka yote miwili. He, serious? Miaka 2 na faini milioni 20. Wanamwambia akate rufaa. Wengine anamwambia pole. Wengine anasema kwamba binafsi naona hujapoteza kitu kaka, maana hapa una switch tu kutoka kwenye mpira unaenda kutangaza magodoro ya GSM jamani. Okay, kwa wengi wamemtia moyo, wengine wanasema mbona ushaanza kutia huruma Manara, umeandika ujumbe kinyonge kweli, yaani utadhani umefumaniwa na mke wa mtu. Utani tu, lakini ishu kubwa ndo hiyo jamani, kwamba Manara amekutwa na hatia hiyo ama amekutana na janga hilo mara tu baada, yani na hiyo yote ni kutokana na ile video clip ambayo ilisambaa wiki 2 zilizopita akijibizana kwa maneno ambayo walikuwepo pale wanasema hayakuwa ya stara, yani hakupaswa yeye kama Manara kumjibu mtu mkubwa kiasi kile, rais wa TFF. Kwa hiyo alisema atafunguliwa mashtaka, huku wengine wakisema kwamba kama ni hivyo basi hata rais pia angepaswa achukulie hatua, wala si Manara peke yake. Lakini ndo hivyo, hatujui kitaendelea kitu gani. Manara yeye amesha nyoosha mikono juu, amesema liwe la kheri liwe la shari, kikubwa yeye anamshukuru Mungu kwa kila jambo. Wengine wanasema hata hilo litapita. Wewe mtazamo wako ni upi katika hili jambo ambalo limemkuta Manara? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.